Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Licha kutofautiana mara kadhaa, Rais wa Uturuki Erdogan akutana na Rais wa Urusi Putin na kukubaliana kutatua mzozo wa Syria. Wasiwasi juu ya ghasia za hapa na pale nchini Zambia kabla ya uchaguzi mkuu wenye mchuano mkali unaotarajiwa kufanyika siku ya Alhamis. Mwanaharakati wa India aliyekuwa katika mgomo wa kula kwa kipindi cha miaka 16 amaliza mgomo ili aingie kwenye siasa.
Kwenye michezo, pamoja na yalojiri huko Rio, bidhaa ya bei kubwa imetua katika Old Trafford. Kiungo Paul Pogba amerejea katika Manchester United baada ya kusajiliwa tena na klabu hiyo kwa kiasi cha dola milioni 116. Hakuna mwingine aliyegharimu kiasi kama hicho.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan leo amekutana na Rais wa Urusi Vladimir Putin mjini St Petersburg. Hii ni ziara ya kwanza ya Erdogan nje ya nchi tangu jaribio la kumpindua mwezi uliopita. Bwana Putin alikuwa ameelezea kwamba huu umekuwa ni wakati mgumu kwa mgeni wake, hasa kwa upande wa siasa nchini Uturuki. Uhusiano kati ya mataifa hayo mawili ulizorota kufuatia Uturuki kuidungua ndege ya Urusi katika mpaka wake na Syria. Viongozi hao wawili walisema wanaweza kufanya kazi kwa pamoja kuhusiana na sera za Syria na vilevile katika masuala ya utalii na kibiashara. Vikwazo vya kibiashara viliwekwa na mipango mikubwa ya nishati ikasitishwa na safari za ndege za watalii pia kusimamishwa.
Порядок, законность неустанно будет восстановлен.
Lakini Rais Putin anasema yote hayo ni mambo yaliyopita.
Государственных связей. Приоритет – выход на докризисный уровень двустороннего сотрудничества.
Tumeanzisha mpango wa kuimarisha tena uhusiano wetu katika masuala mengi. Muhimu zaidi ni kuimarisha uhusiano kama ulivyokuwa kabla ya mzozo.
И это действительно насущная задача, ведь только за 5 месяцев текущего года объем российско-турецкого товарооборота просел на 43%.
Hili ni suala muhimu sana, kwani kiwango cha biashara ya Urusi kiko chini kwa asilimia 43.
Если вспомнить, что в прошлом году спад был 23%, 26%, то понятно, что это определенного времени.
Utaratibu huu umeanza, lakini utachukua muda kuimarika.
Ni Rais Putin huyo wa Urusi. Ziara ya Erdogan imefanyika huku uhusiano kati ya Uturuki na mataifa ya Magharibi ukipooza kufuatia hatua kali za Bwana Erdogan dhidi ya wale walioshukiwa kuhusiana na jaribio la kupindua serikali. Kabla kuelekea Urusi, Bwana Erdogan alisema ana nia kuanzisha ukurasa mpya wa uhusiano na Moscow.
Siyasi, iktisadi, kültürel ve beşeri alanlarda Türkiye-Rusya ilişkilerini olması gereken seviyelere tekrar taşıyacak kararları aldık.
Tumefanya maamuzi ambayo yataimarisha uhusiano wa Uturuki na Urusi kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni hadi viwango vinavyotakikana.
Bu kapsamda Üst Düzey İşbirliği Konseyi'nin yeniden canlandırılması, charter uçuşların tekrar hayata geçirilmesi, tarım ürünleri dahil ikili ticareti kısıtlayan tedbirlerin ortadan kaldırılması, Türk müteşebbislerinin Rusya'daki faaliyetlerinin önünün açılması, vizesiz rejimin tam teşekküllü şekilde.
Sambamba na maamuzi hayo, hatua zitachukuliwa za kulizindua upya Baraza la Ushirikiano, kuanzisha safari za ndege, kuondoa masharti yote ya kibiashara na kurahisisha shughuli za wafanyabiashara nchini Urusi, na kwa mara nyingine kuondoa vibali vya usafiri.
Ni Rais Erdogan huyo wa Uturuki. Na kuchambua uhusiano huu mpya kati ya marais Erdogan na Putin ni Mohamed Isa, mchambuzi wa siasa za Mashariki ya Kati, akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Mohamed. Katika kikao chao Erdogan amekuwa akimwelezea Putin kama rafiki. Unahisi Erdogan hasa anataka nini kutoka Urusi?
Kwa kweli ni kwamba kwa hali iliyojitokeza Uturuki, kuanzia kudunguliwa kwa ile ndege vita ya Urusi na mapinduzi yaliyotokea, na pia kwa jinsi ambavyo mataifa ya magharibi yakiongozwa na Marekani na nchi za Ulaya yanavyoitazama Uturuki baada ya mapinduzi yale, Erdogan hakuwa na namna ila kama ambavyo ni kawaida uhusiano baina ya Urusi, baina ya Uturuki na mataifa ya magharibi unapoyumba, Uturuki huwa inaona namna ya kuweza kuweka mizania ni kujaribu kujisogeza karibu na Urusi kutokana na sababu za kihistoria baina ya uhusiano wa hizo nchi mbili kibiashara, na jinsi ambavyo wamekuwa wakishirikiana huko nyuma, kwamba kuharibika kwa uhusiano imekuwa ni jambo la hasara kubwa kwa Uturuki kiuchumi, kiasi kwamba imelazimu Erdogan ageukie Urusi kwa ajili ya kurekebisha hali ya uchumi ambayo imeyumba na pia kujaribu kuwaonyesha mataifa magharibi kwamba kama wao hawaithamini Uturuki, basi kuna watu wengine pia wanaweza wakaithamini Uturuki.
Umetaja hapo maanake Uturuki kama ulivyosema ilitengwa na Ulaya na Marekani baada ya ile jaribio la mapinduzi, na huku hasa kikwaruzana zaidi na Ujerumani. Unadhani Uturuki kuitegemea Urusi kutaimarisha au kuharibia sifa mataifa hayo mawili barani Ulaya na Marekani?
Kwa kweli ni mambo ambayo mategemeo yake sana yatategemea uongozi utakaoingia madarakani huko Marekani kati ya Donald Trump na Hillary Clinton. Kama ataingia Donald Trump, basi kusema kweli mabadiliko baina ya uhusiano kati ya mataifa magharibi na Uturuki unaweza ukazorota zaidi kuliko ilivyo sasa, kitu ambacho kitaisukuma Uturuki kuwa karibu zaidi na Urusi kuliko hata ilivyokuwa huko nyuma. Lakini kama Hillary Clinton atashinda na kuwa rais, basi ni wazi kwamba inaweza katafuta namna ambayo diplomasia itafanyika kama ambavyo ilivyotokea baina ya Marekani na Iran, kujaribu kumrejesha Uturuki ambayo kimsingi ni mwanachama wa Umoja wa Kujihami wa NATO, ili asikurubie zaidi Urusi ambayo inaonekana ni mpinzani wa NATO. Kwa hiyo hali itakwenda hapo mbele kwa kutegemea nani atashika madaraka katika taifa kubwa la dunia, Marekani.
Mataifa ya Ulaya na Marekani, tunajua hapa tunazungumzia mzozo wa Syria, yamekuwa na msimamo tofauti sana. Unadhani ushirikiano huu kati ya Uturuki na Urusi utaendelea vipi?
Ni ushirikiano ambao kusema kweli una vikwazo, kwa sababu Urusi inaunga mkono upande mwingine katika mzozo wa Syria, ina maana inamuunga mkono Bashar Assad, wakati Uturuki yenyewe iko upande mwingine dhidi ya Bashar Assad. Sasa ni nini kitatokea hapa? Kwa kweli itategemea mazungumzo ambayo yanafanyika baina ya rais wa Urusi Putin na rais Erdogan, kwamba kufika mahala Uturuki ikawa imebadilika na kuunga mkono 100% Bashar Assad ni jambo ambalo halitegemewi, kwa sababu Bashar Assad naye anaunga wapinzani wa Uturuki ambao ni Wakurdi wale. Kwa hivyo ni jambo ambalo lina utata mkubwa sana. Mimi nadhani kinachofanyika hapa ni diplomasia ya kujaribu kuona linalowezekana la kuwasaidia au lisilowezekana lisiwasaidie.
No. Shukran sana, ni mchambuzi wetu huyo Mohamed Isa. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Muungano wa Ulaya umekubali kuondoa faini ya mapungufu ya bajeti za nchi ya Hispania na Ureno. Wasiwasi wa kiuchumi umezidi kuongezeka kote barani Ulaya tangu Uingereza ipige kura kujitoa katika muungano wa Ulaya EU. Taiwan imepinga hatua ya kusafirishwa raia watano wa Taiwan kutoka Kenya kwenda China. Watu hao walikuwa ni miongoni mwa watu 40 wanaoshukiwa kufanya udanganyifu wa mawasiliano ya simu. Maafisa wanasema raia hao walisafirishwa kwa nguvu na kupelekwa China licha ya amri ya mahakama ya watu hao kurejeshwa Taiwan. Lakini serikali ya China inasema watu wafunguliwe mashtaka China kwa sababu waliwalenga watu wa huko. Kumetolewa lawama nyingi nchini Ufilipino juu ya uamuzi wa kuruhusu mwili wa rais aliyeshuka hadhi Ferdinand Marcos kuzikwa katika eneo la makaburi ya mashujaa mjini Manila. Makundi yanayopinga uamuzi huo yanasema Marcos alikuwa dikteta, aliamrisha watu kukamatwa na pia vifo vya maelfu ya watu waliokuwa wakihoji utawala wake. Uamuzi huo ulitolewa siku ya Jumapili na rais wa sasa nchini humo Rodrigo Duterte. Raia wa Zambia siku ya Alhamis watamchagua rais, wabunge na mamea. Ni uchaguzi wenye ushindani mkali huku kukiwa na wagombea 9. Wagombea wakuu wawili ni rais aliye madarakani Edgar Lungu kutoka chama tawala cha Patriotic Front na mgombea upinzani Hakainde Hichilema wa chama cha United Party for National Development. Kampeni kwa kiwango kikubwa zimekuwa zenye utulivu licha ya ghasia za hapa na pale kati ya wafuasi wanaopingana, jambo lililosababisha tume ya uchaguzi kusimamisha kampeni kwa siku 10 mwezi uliopita. Na sasa basi naungana na mwenzangu Halima Nyanza kwa njia ya Skype aliyopo mjini Lusaka, Zambia, kutueleza hali ilivyo. Halima, tangu umefika, hali ya kampeni unaionaje?
Zuhra, asante. Kesho ni siku ya mwisho kwanza ya wagombea kukamilisha kampeni zao za uchaguzi na hatimaye wagombea hao wapatao 9 siku ya Alhamisi kuweza kushiriki katika zoezi la upigaji kura, ambapo wapiga kura zaidi ya milioni 6 watajitokeza katika vituo vya upigaji kura vipatavyo 7,700 katika majimbo 10 ya uchaguzi nchini Zambia kuweza kuwapigia kura. Na mchuano mkubwa upo kati ya wagombea wawili, ambapo bwana ambaye ni rais kutoka chama tawala Edgar Lungu ambaye anatoka katika chama cha Patriotic Front cha PF akiwa na mwenzake wa chama kikuu cha upinzani bwana Hichilema Hakainde ambaye anatoka UPND. Zora, kumbuka tu katika kipindi chote cha uchaguzi kulikuwa na ghasia za hapa na pale ambazo zimetokea, huku wapinzani wakilaumu serikali kuipendelea chama tawala na kusema kwamba wanakisafishia njia kuweza kushinda nafasi hii ya urais.
Halima, huyo mpinzani kama tulivyosema wagombea wawili ndio wanachuana zaidi. Huyo mpinzani Hakainde Hichilema, kwa nini amekuwa na nguvu sana?
Pengine amepata nguvu katika kipindi hiki. Unajua, katika kipindi cha uongozi wa Rais Lungu hali ya uchumi wa Zambia uliyumba kidogo, ambapo madini ambayo wanategemea shaba yaliweza kushuka thamani, ukizingatia pesa ya kwacha pia ya Zambia iliweza kushuka thamani, na pia kulikuwa na tatizo kubwa la ajira hususan kwa vijana. Sasa wengi labda wanaona kwamba wakiweza kubadilisha ama labda wakiweza kuweka mtu mwingine anaweza akafanya vizuri, labda wakaweza kunufaika ama uchumi unaweza ukarudi juu tena. Lakini pia kumbuka, chama tawala nacho ambacho kinatetea nafasi hii kimeweza kujitetea na kusema kwamba katika kipindi hiki kimefanya vizuri licha ya matatizo madogo madogo ambayo yamejitokeza.
Na kwa kifupi tu Halima, wanatajwa, najua wawili ndio wanachuana zaidi, lakini kuna mwingine labda ana moto vile vile.
Na Mzura, na katika wagombea 9 ambao wametajwa, miongoni mwao mmoja ni mwanamke ambaye anafahamika kwa jina la Edith Nawakwi. Yeye anatoka katika chama cha FDD. Yeye ni mwanamke pekee na amekuwa pengine labda kutokana na nafasi yake ile anakuwa na nguvu fulani ama anaonekana zaidi kutokana labda na jinsia yake, niseme hivyo. Kumbuka tu yeye alikuwa ni waziri wa fedha wa kwanza mwanamke nchini Zambia na pia ni mwanamke wa kwanza kuwa katika kiongozi wa chama cha kisiasa. Hivyo naye pia ana mvuto wake fulani. Hata katika kampeni zake za uchaguzi alizokuwa akifanyiwa pia ilikuwa inapendeza kuona watu wanavyompigia kampeni mwanamama huyu.
Shukran sana. Ni Halima Nyanza huyo, ataendelea kutueleza yanayojiri huko Lusaka mpaka baada ya wakati wa uchaguzi. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Rais Putin wa Urusi na mwenzake wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan wamesema uhusiano kati ya nchi hizo mbili utarejea kama kawaida baada ya miezi kadhaa ya mzozano. Bwana Putin amesema inawezekana kutatua tofauti na Uturuki juu ya sera zao kuhusu Syria. Mkuu wa tume ya uchaguzi nchini Zambia ameelezea kuongezeka kwa mzozo kabla ya uchaguzi mkuu siku ya Alhamis. Esau Chulu ametoa wito kwa viongozi wa chama tawala cha PF na cha upinzani UP kuwadhibiti wafuasi wao. Ameyasema haya siku moja baada ya wafuasi wa chama tawala kulishambulia basi la wapinzani. Hungary imekuwa ikiimarisha ulinzi zaidi mpakani licha ya kwamba ilikuwa tayari ni vigumu kuingia katika nchi hiyo. Utaratibu huo umewalazimisha wakimbizi wengi sasa kujazana katika kambi za wakimbizi zilizo upande wa pili wa mpaka Serbia. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Kila siku asubuhi mpakani, Hungary humwachia Hamid Joya aliyepewa jukumu la kuwaongoza wakimbizi orodha hii ya majina na ambayo huanzisha rabsha kidogo.
One family will go through.
One family, 2, 3, 4, 5, 6 family.
Orodha huonyesha majina ya wakimbizi 15 ambao wataruhusiwa kuvuka mpaka na kuingia Hungary siku hiyo. 15 waliotajwa katika orodha hii hawana muda mrefu kukusanya mizigo yao wala kuaga. Onila kutoka Afghanistan anaandamana na mwanawe Elfat mwenye umri wa miaka 4.
They are so happy. Yeah, after one month Yeah, after
Wamefurahi sana baada ya mwezi mmoja na siku 20 za kuishi hapa. Sasa wanaondoka. Wamefurahi, hata sisi tumefurahi.
Yeah, me also happy.
Mlango huu wa kuzunguka ndiyo njia yao ya kuingia Hungary. Wanaitwa mmoja mmoja wakiingia mataifa ya Muungano wa Ulaya EU. Ukijaribu kuingia kwa nguvu kupitia uzio ni hatari zaidi. Wafanyakazi wa misaada wanaelezea kwamba Hungary imepambana kikatili na wakimbizi ambao hukata uzio mpakani.
Tumepokea ushuhuda mwingi kutoka kwa wakimbizi wenyewe wiki chache zilizopita. Ushahidi wa kimatibabu unaonyesha nguvu kupita kiasi pia zimetumiwa dhidi ya wakimbizi katika kuwarudisha tena mpakani.
Samir kutoka Afghanistan hataki uso wake kuonekana. Alipitia uzioni mara mbili. Anasema mara zote hizo alirudishwa nyuma kwa nguvu kupita kiasi.
They came with the dogs and stuff like that. They searched me and again they took me to the border.
Walikuja na mbwa na vitu vinginevyo na walinirudisha mpakani na kunipulizia spray. Walipofungua lango na kunisukuma, walinipiga kwa spray ya pilipili wakisema nenda Serbia.
They pepper spray me. They say to me, just go Serbia, go.
Hungary inasisitiza kwamba inachokifanya ni kuwasindikiza tu wahamiaji hadi mpakani. Watu wengi zaidi wanaendelea kusubiri katika kambi hii wakingojea kupata nafasi kuwepo katika orodha hii ya kila siku inayotolewa na Hungary. Mlango wa kuingia Ulaya ukifunguliwa kidogo tu kuwaruhusu wachache kila siku. Alex Mureithi, BBC.
Mwanaharakati nchini India aliyekuwa katika mgomo wa kula kwa kipindi cha miaka 16 anamaliza mgomo wake huo ili aingie kwenye siasa. Irom Sharmila ameiambia mahakama katika jimbo la Manipur kwamba ana nia kugombea uongozi katika uchaguzi ujao nchini humo. Sharmila alikamatwa kwa mashtaka kujaribu kujiua baada ya kuanza mgomo wa kususia chakula. Hivi sasa ameachiwa kwa dhamana japo anabaki rumande. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Yote yalianzia hapa. Miaka 16 iliyopita raia 10 waliuawa mahali hapa. Inadaiwa mauaji haya yalifanywa na jeshi la India. Vikosi vya usalama vilikuwa vikilindwa na sheria iliyoleta utata, kwani ilikuwa inawapa uwezo mkubwa sana katika jimbo hili lenye misukosuko mingi. Manipur ni eneo la mapambano yanayoendelea ya kutumia silaha baina ya India na makundi ya waasi wanaotaka kujitenga. Yote yamegubikwa katika mgogoro wa muda mrefu wa kutaka uhuru na kabila lao kutambulika. Irom Sharmila amekuwa akigoma kula chakula tangu kutokea mauaji yaliyofanyika hapa mwaka 2000.
What our youngest sister demand is the right.
Kile anachotaka dada yetu mdogo ni haki ya kuishi.
Without her fasting, this world cannot know what is going on in our Northeast India in Manipur.
Ingelikuwa yeye hakufunga kula, basi dunia isingejua nini kinachoendelea kaskazini mashariki mwa India katika Manipur. Maelfu ya wajane wanasubiri haki itendeke.
Thousands of widows are facing.
Irom Sharmila amekuwa akilazimishwa kula kwa nguvu kwa kutumia mipira ili kumweka hai. Lakini sasa anataka kumaliza mgomo wake uliochukua muda mrefu zaidi duniani wa kususia chakula, na huenda akajiingiza katika ulengo wa kisiasa.
Hata kama ataendelea kwa miaka miwili, mitatu, mitano, pengine mambo yasiweze kubadilika. Hivyo yeye hatoacha mapambano, lakini anabadilisha mbinu juu ya jinsi ya kuendeleza harakati hizi.
Lakini uamuzi wake huu umewaudhi wafuasi wake kwa vile sheria haikufutwa.
Ametekeleza ahadi zake kwa miaka mingi sana. Kwa nini ghafla anabadili mawazo yake? Ikiwa anataka kuingia katika siasa, basi atapoteza hadhi yake.
Mapambano ya Irom Sharmila yamechukua muda mrefu sana na akifanya peke yake. Na wakati akijiandaa kusonga mbele, huenda akajikuta chini ya shinikizo kubwa zaidi katika kuipigania Manipur. Suluma Kasim, BBC.
Muda si mrefu Peter Musembi atakuwa hapa na taarifa za michezo. Pamoja na mengine, kuna makaribisho aliyoyapata Usain Bolt, bingwa wa mbio fupi, akitoa ahadi kwamba anataka kuandikisha jina lake miongoni mwa wanamichezo watakaokumbukwa daima. Labda miondoko hii ni chachu. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni BBC na sasa moja kwa moja viwanjani na Peter Musembi. Karibu Peter.
Napokea, asante sana Zuhura. Kwa sasa hivi macho na masikio ya wengi yanaelekezwa mjini Rio, Brazil, kunakoendelea michezo ya Olimpiki. Lakini inapotokea kubwa kuliko hayo ya Rio, Inabidi kukuelezea. Kwanza, kiungo wa timu ya taifa ya Ufaransa Paul Pogba unayemwona hapa amerejea tena katika klabu ya Manchester United akitokea Juventus na anakuwa mchezaji aliyesajiliwa kwa kiasi kikubwa zaidi cha fedha, dola milioni 116. Pogba mwenye umri wa miaka 23 aliondoka Old Trafford miaka 4 iliyopita ambapo aliuzwa kwa Juventus kwa kiasi cha dola milioni 2 tu. Lakini katika kipindi hicho aliwiva akasaidia Juventus kushinda ligi kuu ya Italia Serie A katika misimu 4 mtawalio. Klabu ya Manchester United imetangaza Pogba atakuwa anavalia jezi nambari 6. Nao majirani wao Manchester City hawajataka kuachwa nyuma msimu unapokaribia kuanza. Wamemsajili mlinzi wa timu ya taifa ya England John Stones kutoka klabu ya Everton ambapo wamelipa dola milioni 60. Stones anakuwa mlinzi aliyegharimu fedha nyingi zaidi Uingereza na wa pili duniani baada ya David Luiz. Na sasa ni siku ya 4 ya michezo ya Olimpiki huko mjini Rio, Brazil. Nitakuelezea yaliyokuwa yakiendelea viwanjani hii leo, lakini kwanza, bingwa wa mbio fupi Usain Bolt anasema anataka awe na sifa ya wakongwe wa michezo kama vile Muhammad Ali na Pele. Bolt ambaye ni bingwa mara 6 wa Olimpiki anadhamiria kutoa dhahabu yake ya 7, ya 8 na ya 9 mjini Rio atakapotetea mataji yake ya mbio za mita 100 na 200 na vilevile kuongoza timu ya Jamaica kutetea dhahabu yao ya mbio za mita 400 kupokezana vijiti. Ameambia BBC kwamba anachotafuta ni kuweka historia.
I'm coming here to accomplish something and to set the bar high, to be the best that I can be.
Nimekuja hapa kutimiza lengo, yaani kuzidisha makubwa niliyoyafanya kabla, niwe bora zaidi kuliko ilivyo sasa.
And when I've accomplished what I wanted, then I'm going to be satisfied with what I've done throughout my career.
Na nikifanya hivyo nitaridhika na kazi niliyoifanya maishani mwangu kama mwanariadha.
And you can't be disappointed with that.
Hiyo itanipa furaha siku zote hata nitakapoamua kuacha michezo miaka michache ijayo.
I'm just happy, and I'll always be happy. I'll be sad to leave the sport after a couple of years, but.
Na Usain Bolt hapo akisema anataka kuweka historia, na kabla ya kuzungumza na waandishi wa habari hapo alipata mapokezi kutoka wacheza densi wa miondoko ya samba, densi mashuhuri Brazil. Tazama. Bolt hapo anajiandaa kuzungumza na waandishi wakati wachezaji densi hao walipojitokeza pap pasipo yeye kuwa tayari, lakini anafahamu hayo hufanyika Brazil kwa watu mashuhuri. Mwenyewe alijaribu kucheza nao na ukitazama hakosei sana. Ukiona Brazil sio mbali sana na Jamaika na sio ajabu, na huko nako kuna samba, kwa hiyo anazoea. Hayo si ya viwanjani. Tutazame yaliyokuwa yakiendelea katika viwanja hii leo. Timu ya Kenya wanaume mchezo wa raga wachezaji 7 kila upande imeanza kampeni ya kutafuta medali ya Olimpiki kwa kujikwaa waliposhindwa na Uingereza mechi yao ya kwanza. Walifungwa alama 31-7 katika mchezo huo wa kundi C. Uingereza walimaliza nusu ya kwanza wakiongoza alama 24-0. Katika mwanzo wa nusu ya pili Kenya walipata alama 7. Kenya ambao hivi karibuni walishinda mashindano ya nchini Singapore na kumaliza juu ya Uingereza mashindano ya ulimwengu mapema mwaka huu, walikwenda Rio wakiwa na wingi wa matumaini wa kuondoka na medali. Wako uwanjani tena usiku huu dhidi ya New Zealand ambao walishangazwa na Japan mapema leo kwa kushindwa alama 14-12. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Zura, wako.
Shukran sana Peter kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tunaanza naye Jafari Kopo, utamwona hapo wa Moshi. Yeye anasema Pogba ni masuala ya michezo. Pogba nadhani kila mtu anamzungumzia, ni mchezaji mahiri, lakini thamani ya pesa iliyotumika ni kubwa mno. Binafsi sijawafik. Dani Shindano wa Bukavu DRC anasema anahitajika na Man U ndani ya kikosi ya Jose Mourinho. Henry Yotham Wambea anasema Pogba ni mchezaji wa kiwango cha kawaida, hana thamani ya kununuliwa kwa kiasi kikubwa hicho cha fedha. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Kesho saa na wakati kama huu usikose.
Mimi ni Zuhra Yunus, na kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.
Na mimi ni Peter Musembi.